Good morning, good evenings, and welcome so much, guys. And today I want to introduce the newest baby in Kings TV, that is the Cube Show. And I'll be your host on every Monday. Tutakuwa tukikuja hapa tunawaletea the Cube Show. I know people will ask, Wamboi, you are talking about a cube. Mimi nikiwa high school sikuwa nashikanisha math. Hadi mimi sikuwa nashikanisha. I'm not talking about that mathematics. Siongelei kuhusu working out the equation or the circulars or what. Hata sikumbuki maths za high school mimi. Relax, because this cube, it's a different one. It's not about equation. It is about life, about the pressure, the layers, and the different sides of who we are. Nataka to just a brief explanation of what a cube is. First, I want us to look about the cube as a symbol of layers and dimension, meaning life is not about one side. Life iko na side mbili, either good or bad one. A cube has six sides, just like people have multiple sides of story. Sina story moja, si ati nimekuwa successful, nitakuja tu kupeana tu journey ya venye nilikuwa successful. Sikuzaliwa nikiwa successful. I have to go through some temptation, some challenges, ndio nifike mahali nimefika. A real conversation exploring the different sides of someone's life, success, struggle, identity, mental health, dreams, and doubts. Before I become successful person, there is a deep history, especially if you are not from a rich family. Na hata kama wewe ulitoka kwa rich family, hiyo si pesa yako, hiyo ni ya mzazi. Lazima ukuwe na kastori ya kutafuta pesa zako. Number two, I want us to look the cube as a structure and pressure. The cube as a structure and pressure, meaning a cube represents pressure, structure, and the box. People are often put into space, especially youth, creatives or dreamers trying to break free. That is when they are trying to make it and to pursue their dreams. A show about breaking stereotypes, rising about circumstances, and not being boxed in. We don't fit in boxes, we break them. Hapa ni penye nasema, Christine, I don't want to lose hope. I must become what I want. Number three, I want us to look the cube as a puzzle, meaning life is complicated. Everyone just trying to figure it out piece by piece. Honest talks with people trying to solve life in real times, mistakes, wins, and everything between them. And ya mwisho, it's the cube as a space. The cube as a space, meaning think of a cube as a space, as a room or a platform where voices are heard, like stepping into a room where stories come to life. Conversation that feel personal, intimate, and bold. Step aside, speak your truth. Let's figure it out together. My name is Chris Kabi.
Kubla.
You have been able to understand about the Cube Show na itakuwa tukiletea nini. And as you can see, I have three guests. I can see Kidosho. Nasikianga producer wetu akimuita Kidosho. Kidosho. And I have two gentlemen. Dark, sijui ama ni tall, lakini kwangu si watore. And handsome men.
Oh yes.
Sasa tutaanzia wapi?
I think ladies first.
Ladies first. Na kwa sababu ni yeye peke yake, ladies first. A very skinny, dark, lady and beautiful, pretty. Ni hivyo sasa, huko kwingine tuachie boyfriend.
Humble to be. Yeah. Oh, thank you for inviting us in your show.
This is a camera.
Oh, sorry. Thank you for inviting us in your show, the Cube Show. And as I've heard about the introduction, I think it's the best show actually. And so you're going to talk about the introduction topic of today. We just expect you to stay tuned and listen to what you're going to talk about. Yes. And my name is Beatrice Awor. Yeah.
Huyu kidogo kidogo naona kama mtu ni wa praise and worship.
Church attire.
Naona kama mtu ni wa praise and worship atatuambia hiyo.
Mm.
Let's start with this gentleman.
Oh yes. Good evening, good morning, wherever you are. I'm very privileged to be in this show, being the first time being aired on air. Thank you very much for the invite. My name is Mbogo Felix, a psychologist by profession. I work under Found Wellness, which is under CEO John Njoroge Mugio, and also under Dennis Range. Thank you very much.
Thank you so much, our psychologist. Mtu wa praise and worship, tuanzie hapo. Na utuambie wewe ni wa praise and worship ama ni dress code yenye unapenda hivyo?
All right. My name is Pius Kariuki. I'm a media personnel and a father of two. Yeah, and I'm privileged to be here.
A media personnel.
Yeah,
What do you mean?
that's why I'm wearing like this. I'm a news anchor by profession.
You news anchor, unaweza tuangalia kidogo?
Eh?
Just a brief.
Ah, si leo.
Kwa nini?
Siku ingine.
Wajua na kuonanga huko mitandao, Kiswahili sanifu. Wewe ni Mkikuyu ama umetoka Western ama?
Sijatoka Mombasa, sijatoka, nimetoka Ukikuyuni na tena kule kwa Waluhya. Yeah.
So meaning you are a half caste or what?
No, I'm just a Kikuyu.
Okay, thank you.
Yes. Mm.
So today, the discussion of today, how does the pressure to succeed affect mental health? Tutaanzia na nani? Tumeanzia na Beatrice sana. I want us to start with praise and worship leader. Media personnel. Success ikitajwa, wewe unaiunderstand aje?
Success. Success is achieving your goals. You know, everybody have an aim of becoming somebody and not somebody, somebody with something, yeah, with legacy by professional.
With legacy.
You know, like as for me, when I wanted to be a news anchor, I started from inaitwa primary school. So I used to say nataka kuwa this and this and this, and how could I manage to reach my success through working hard to aim that goal. So success, as for me, I understand is aiming to achieve your goal. Yeah.
Beatrice, how do you understand by success? Ikitajwa unafikirianga nini? What come first in your mind?
Okay, for me, success, I think success is the goal. Like hiyo kitu unataka kuachieve. Kenye unataka, that is the success. And when you achieve it, you become successful. So after achieving the success, you become in the state of being successful. So I think success is the goal.
Bwana Felix.
Kwanza niseme amenichanganya kidogo kwa maana amesema success is the aim of being successful maana ametajataja vitu mingi sana.
Unajua sio kila mtu ni psychologist, Bwana Felix.
Ametajataja vitu mingi sana. Lakini success ni ile hamu ya kutaka kama venye Bwana Pius amesema, ni ile hamu ya ku reach your goals, ile matamanio yako, unataka kuwa nini. That simply meaning of success.
Success, is it matamanio or success ni venye nimemake, nisha make it? Sasa hiyo ndio success ama umesema ni matamanio?
It comes in two ways. Kuna ile ya kutamani, ile I am aiming, bado hujakuwa successful, na kuna ile ingine ya kuwa usha succeed.
Yeah, ndo
Thank you.
But success in short
nimesema,
Mm, mm,
is achieving your goals. Yeah.
exactly. Ndo like successful is after being success.
Yeah.
Like after umefika kwa hiyo success. Ndo nilisema like success is the goal.
mm,
So after umefika kwa hiyo success, ndo unakuwa in a state of being successful.
mm. Right.
Yeah, that's what I said.
What are the some of the challenges that mtu akitaka kuwa successful or when he is working to be successful man, ni challenges gani huwa anapatana nazo?
Like challenges ziko mingi. Ndo mtu akuwe successful, unajua lazima work hard. Juu wanasemanga success is not made for lazy people.
Mm,
Huwezi dream kukuwa na nini ka kiprado na una doze kila siku hadi 9. So challenges ziko mingi, lazima uchoke. Hiyo ni kitu ya kwanza. Lazima uchoke akili because you must work hard to achieve what you want.
mm,
Without working hard huwezi achieve anything. Like hiyo ni kitu ya kwanza, like you have to get tired. Kitu ya pili tunasemanga like time.
Time obvious ina running out, watu na run out of time, like siku hizi unasikia, siku hizi time inaisha haraka. Ndo una like ndo balance time yako na other things, lazima ukuwe mtu mwenye anajua keep time. Unafaa kujua venye unafaa kuwork with the time that you have, hiyo limited time yenye uko nayo, unafaa kujua venye una work nayo ndo umeet hiyo success yenye unataka.
Na wewe Felix utasema aje, what are
Yeah, like all.
I think challenge.
the some of the challenges? Before ukuwe psychologist, kuna challenges zenye ulipatana nazo ukaenda ukaambia mtu hapo nje, "Ah, one day I want to be a psychologist." What was the view kulingana na hao watu walikuwa nakuambia aje?
One, success haihitaji mtu mzembe. Second, you need to be focused. Usikuwe ule mtu wa kuchotachotwa na vitu za dunia, vitu mingi mingi. As in your mind carries a lot of things. You need to be focused. So for you to be successful, lazima work hard and lazima uwe focused. Uwe mtu, I'm aiming nipate hii kitu. Akili zako niko hapa. Sitaanza kuangalia.
You are not supposed to lose focus.
Beatrice akikuja, focus. Focus for you to be successful.
I want to ask you, Pius, one thing. When we were young, juu ulikuwa unajua unataka kuwa media personnel. Hao watu walikuwa wanakuchukulia aje? Unajua, you know nowadays, being a media personnel needs a lot. Utasikia mtu akikwambia, "Ah, unataka kukuwa news anchor na venye TV siku hizi ni kidogo." Ah, unajua ni watu wengi wanasomea journalism. What are those some things zenye watu walikuwa wanakuambia unasikia kama uta lose hope but pia unasema hapana?
Now the challenges ziko. Like I remember telling one of my friends I want to be a news anchor. Akanipea mfano with the Lulu Hassan and one of the Citizen news anchor, Babu. Akaniambia, angalia hawa watu wamekaa for Citizen for how long, na wewe unataka kwenda hapo utapata kazi? They give you such things, they give you such details, you get discouraged. But as long as you are focused with what you want to be, you will just listen to them, but again you unapuuza kenye wanasema.
Na wazazi?
Wazazi, I'm so grateful because I had parents who supported me. Lakini nikiwa high school babangu alikuwa na ile ai media, but he came to accept baadaye wakati aliona ni kitu iko passion, alikuja ku accept and so wamenishikilia. By the way, having parents who will support you inakufanya you are being motivated na pia inakufanya you see you like you will achieve your goals. But when you have parents anakuchagulia udaktari, wewe unataka kuwa nurse, wewe unataka kuwa mwalimu, yeye anataka ukuwe daktari, inakaa ni kama unasomea mzazi. Now that hii inafanya now challenge ya kwanza, huu mtoto anakuwa into stress, which will lead to depression.
And talking about parents, like I think wakikuambia kenye wao wanataka ukue, of which uko na yako, unajua hapo like wanakuletea kitu inaitwa pressure. Ndio utakupea pressure, wanakuambia unajua tunataka usome sana, ukuwe millionaire, ununue magari, tunataka ukuwe na wealthy, ukuwe a wealthy person. So like unakuwa na pressure design, unakuwa like we, wazazi wangu wanataka nikuwe hivi, nitafanyaje? So like unapata pressure from the family. Yeah.
Talking about that, kuna ama nimesomea journalism or nimesomea psychologist or nimesomea anything else, unapata kuna watu wanangoja ile time watapata opportunity kwa a big media houses ili waajiriwe. Unaweza waambia aje?
Ashasomea kama again.
Kuna mwenye amesomea media personnel, kuna mwenye amesomea psychologist, but wanasema hakuna kazi na and bado ako na simu or ako na kitu ingine yenye anaweza pass skills zake kwa watu. Unaweza waambia aje?
The way you've just said, kazi ni wewe mwenyewe uko nayo. First of all, kama ni passion, it will drive you to look for a job. Huku kwenye wanasema ati media hakuna kazi, there are jobs, but it depends with who is going to look for that job. Maybe unaweza pata ni ule mtu joka, ni ule mtu alienda tu bila passionate, hana passionate hiyo kitu. Actually hatapata job, na kampuni pia itaki kuandika mtu mwenye ako hivyo. Kampuni pia inataka mtu mwenye ataingia hapo anafanya brand yao inakuwa. So jobs zinakuanga ni ile tu watu wenye wanaenda kutafuta, they are not serious people. And again, si lazima uandikwe, unajiajiri. Like for media nowadays, people wanajiajiri. We have phones, we have social media, we have YouTube, we have everything. You can just start your channel and you start calling the celebrities and you interview them. Yeah, it's begin with yourself.
And do you think about this pressure inakujananga na the family penye umetoka, either umetoka kwa poor family or kwa rich family?
Now pressure to be successful. Yeah, at a point it comes from the family, like my sister said, unapata mzazi anakupea pressure ati usomee hii, ukue millionaire, and then you are like, we mbona hukufanya hivyo, we mwenyewe ukuwe millionaire? Pia wazazi wanahusika, and that's why I've said wanaweza lead mtoto kupata stress, which will lead to depression. So wazazi pia wanahusika kwa njia kubwa wakati wanakupressure then ati ukuwe millionaire, ukuwe nini.
But I think haita determine if your parents are rich or they are poor.
Poor.
Haita determine.
Haiwezi.
I have also a question on that.
So,
Ukikuja kwa mtu, mi nimezaliwa mahali kuna pesa, nasema kwetu kuna pesa. Mimi endeni msome peke yenu, si kwetu kuna pesa. Mimi nafanya kazi kwa nini? Kuna pesa.
So like unajua hiyo kitu inakuja na mentality, like umetoka kwa wealthy family. Au kitu unajua ni kusucceed. Juu obvious a wealthy family ni or like watu wanajuanga kukuwa wealthy is also another form of being successful, si ndio? So like wewe unakwanga tu umeweka kwa mind, I have to be wealthy, I have to be wealthy. Unless nisipokuwa wealthy like my father or my uncle, nitakuwa nimejifail ama nitakuwa nimefail my family. So unapata hiyo pressure, mtu anafanya anything ndo asilose ile kitu yenye imetoka kwa background.
And again, in accordance of what you've asked, like ni mtoto ametoka kwa wealth family, anasema hawezi soma because the father ako na pesa. If you look at nowadays, the majority, if ni men, majority they're into drugs.
Kuna shamba.
If ni female, majority they have that early pregnancies.
And wababas.
Yeah, they have early pregnancies. Sasa unajua hiyo amejimalizia maisha yake because in his mind anajua baba ako na pesa, mama ako na pesa, so ni nini inanizuia maisha?
I don't have to work.
And if I may ask, lazima nikuwe na work to be successful because of my family or because of my friends?
No,
So like
it's about you.
yeah, juu anasemanga like successful, wewe ndio uongelea mambo ya successful, unafaa kuidefine wewe mwenyewe ndio ujue what is successful. Ukitaka kuwa success unaangalia definition ya mtu mwingine ama yako. Unafaa kufocus kwa yako pekee.
Thank you so much, my guest. Naona tutakimbia katika commercial break, tutarudi ili tuendelee na mengi zaidi.
Okay.
Stay tuned.
Endelee tu, sitaki kuzima start inaweza zima. Hata.
Chunga maisha dereva na petals. Chunga maisha dereva na petals. Usikubali mafunzo ya vichochoroni. Usikubali mafunzo ya vichochoroni. Wazazi wako wanakuhitaji, watoto wako wanakuhitaji, ndugu na dada wanakuhitaji, marafiki wako wanakuhitaji. Oh yeah. Usikunywe pombe na uendeshe gari, usitumie simu na uendeshe gari.
Thank you so much, guys, for tuning in. Tumerudi tena ili tuulize maswali kadhaa na pia tusome comments. And sorry for not sikuambia social media handles zetu. It's YouTube ni Kings Fraternity, Facebook ni Kings TV na pia TikTok ni Kings Fraternity _13. Turudi kwa guest wetu. Aha. Kila mtu ameniambia what success is. And do you think that hiyo definition ya success inakujanga ina change with time? Tuta start with Pius.
Yes.
Yeah, ina change if you're not focused. Yes. If you're not focused and you wanted to achieve that goal, obviously your success yako itaisha. Like for example, if you are a lady and you want to become a lawyer, you want to become a news anchor, you want to become a doctor, and then all of a sudden katikati uingie kwa mambo ya dunia, uingie kwa mambo ya raha raha, you will end up getting married. Ukiingia kwa marriage, hivyo ndo goal yako inakufa hivyo. So at a point success huwa zinakufa along the way if you will not be focused.
And you, Beatrice?
Okay, on my side, the word success venye wewe unaidefine ina change with time. Like tuseme mtoto akigrow, anakwanga zile za ukimuuliza what do you want to be when you grow up, mtu anasema I want to be a doctor, I want to be a pilot, mtu anasema I want to be a nurse, vitu kama hizo. But unaona after amemaliza shule, haizi hata kuwa doctor, unasikia like mi ni journalist, I want to become a pilot. Maybe alikuwa anasema I want to become a doctor.
I can echo that. When I was young, I wanted to be a doctor. Niangalie kwenye niko. Nilienda high school chemistry ikasema hakuna wewe unakuwa daktari nini?
Unajua labda sasa like mtu anasema I want to become a doctor like my uncle. But the more na grow up anasema like we mi hadi siwezi fanya stori za hosi. Kwa sababu venye naogopa mtu akifanya accident. So mtu anakuwa like we I want to change my success goal. Yeah. Hivyo tu.
And you?
Let me say it's change with time because you need life is all about you. Na if you are not focused, if you are not determined, obvious ile dream ulikuwa nayo itarudi chini. So you need to be focused, you need to be determined, you need to work hard. Because huwezi niambia nataka kujenga, nataka kuwa na mwili kubwa and yet sikuli vizuri na siendi gym. You see, lazima ukuwe na ile hard work, lazima niende gym, lazima determination, lazima nifanye hii ndo nipate hii. So it can change with time according to
And what are some effective way to cope with this pressure? Because umetuambia wewe ni psychologist, tutaanzia hapo.
Effective way to cope.
To cope with this pressure.
Oh yes. Hii inaletanga something we call social awareness. Ile unakaa peke yako. So to avoid that, you need to interact with people. Usikue wanaitanga ile unaitanga oh yes,
Idleness.
Or loneliness or something.
usikue hivyo. Be with people. Kuwa na watu ndo unatangamana na huyu, unaenda kwa Pius, unaweza hadi mchokoza, unamgonga kofi.
Social.
Interact with people.
What about you, Beatrice? What are some effective way of coping this pressure?
Okay, like for me, ziko mingi hizo nini kulingana tu na wewe. Like unajua saa zingine mtu anajiwekeanga standards juu za kusucceed. Labda mtu haezi kuwa president lakini anataka kuwa president. Sasa atajiweka hard, lazima tu niingie kwa hii politics, lazima lazima. So kitu unafaa kufanya like jipe self sympathy, like hiyo compassion yenye like usijieke hard, lazima ukuwe succeed kitu. Kama huwezi we tulia tu, enda step by step.
Avoid perfectionism.
So in a simple way, we tusijicompare na wengine.
Eh. Yeah, ingine pia my brother hapa anasema unafaa kuavoid hiyo perfectionism. Usiiweke tu kwa mind like mi sifai kufail, nafaa tu kuwa successful, successful.
Successful every time.
Yeah, kila siku hivyo.
What about you, Pius? Just highlight some of the.
Actually, I'll just say in short, be yourself. Yeah, be yourself. You know, if you be yourself, you know who you want to be. Hata pressure zikikuja aje, you already know who you want to be. So just be yourself.
Swali ya mwisho, do you think social media plays huwa inachezea ama inaletanga hiyo pressure?
Social media.
Of course it does.
Ah, yes.
Wewe kwanza ile sana sana sana.
Obvious.
Like unajua unasemanga usibelieve maisha ya social media.
Excess.
Juu background inakuanga totally different.
Different.
Unasema mimi kama si kama bahati sitaki.
Hautaki.
Actually, I wanted to give example.
Na labda
Like, we unaona Bahati vile anafanya his fiance and whatever and whatever and you are there. Unaona anapea bibi yake sijui what and what.
G-Wagon.
Wewe hata,
Na mimi hapa siezani.
ujui, labda ujui nyuma ya kamera wanapigana huko. You never know.
So inachangia sana.
On the Facebook page I can see Janet. Janet anauliza swali hapa. How do you personally deal with it or set boundaries of this success?
How do you?
Personally, kudeal na ile pressure, ku avoid pressure, those are the things zenye tumesema: avoid perfectionism, be yourself, interact with people.
Utaset aje boundaries ili ni make it?
Hizo ni vitu anafaa kufanya.
Na success ni step by step. Kila siku daily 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 kitu umeachieve kila siku hiyo ni success.
And also having mentors who can
Mm.
Yeah.
mentor you in a certain field.
Yeah.
It will help.
Na kupata support.
Thank you so much. Nitasoma tu majina next time nitauliza maswali. I can see Ruth Kamau. Ruth Kamau anasema niwasalimie sana. I can see David Kimboi anasema niwasalimie sana na guest wametupeleka vizuri sana. But just because of time, I want us to conclude on this our topic.
Mm.
Tutaanzia na Beatrice, sasa tuanzie na msichana kwanza.
Okay, thank you for tuning in. I've been your guest, Beatrice Awor, and venye tumekuwa tukiongelea about success, tunaambianga tu success si lazima uachieve ile kitu iko mbele. Angalia kitu yenye iko before hiyo kuachieve. Angalia, I mean, trust the process yenye unatumia kwenda kwa hiyo success, lakini usitrust, like usiweke mind sana kwa outcome. Hivyo utajipoteza.
Our psychologist.
Let me echo. Don't usikuwe na ile perfectionism ile. Unasema hii lazima nipate, ni lazima nipate, no. Tunaanzanga step by step, step by step. Also involve God in whatever you do. Mungu fau. Gen Z wanasemanga hivyo, Mungu fau. Involve God and kila kitu itakuwa sawa. So my name is Mbogo Felix, a psychologist by profession and
Tutakupata wapi? Mwenye anataka psychologist. Hizo nini skills tutakupata wapi katika mitandao ya kijamii or pia upeane namba?
Yes, I'm under Dennis Range and John Njoroge and Founder Wellness Association, which we deal with tunajaribu ku avoid hizi makesi za pressure nini nini. So contact us through 0794 858 963.
Thank you so much, Felix. Our media personality. Tutakupata wapi tu? Nikitaka kuwatch news nitazipata wapi?
Facebook ni Mwangi Kariuki, TikTok Mwas the Presenter, Twitter Mwangi Kariuki, Instagram Mwangi Kariuki. Yeah.
Na kitu ya mwisho, unajua lazima ikuwe mshaimuona hapa. Yeye ndo news anchor wa Kings TV, and that marks the end of the Cube Show. Until next time, my name is Chris Kabi.